السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. أما بعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara ameweza kutupatia njia za kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha hii aya, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani yule ambaye atamkopesha Allah? Hapa kuna tafsiri aina tatu ambao mtu yuweza toa. Kuna wale ambao wale munafiqin wa Madina wakasema, huyu Allah Yesu katumba, yani ameishiwa, sisi tumekuwa matajiri zaidi yake, ndio maana ataka kutukopesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, hakika ya Allah amesikia maneno ya wale waliosema kuwa Allah amekuwa fakiri na sisi ni matajiri kuliko yeye. Watu sampuli ya pili, yani watu sampuli ya pili wanasema nikitoa yani itapungua, sasa kwa nini nitumie mali yangu? Alafu kuna watu aina ya tatu, kama mfano wa Abu Dahdah radhiyallahu anhu, aliposikia aya hii akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii riwaya patikana ndani ya tafsir Ibn Kathir, utaipata ndani ya Maarif al-Quran. Asema, inna Allaha yastaqriduna wa huwa ghaniyun 'anil qard, hakika ya Allah yatukopesha, yani yatuomba sisi tumkopeshe, hajakuwa hahitaji kukopeshwa, yeye ni ghani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, kweli Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji chochote kwetu sisi. Sasa pale Mwenyezi Mungu anaposema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani atakayemkopesha Allah? Yuridu an yudkhilakumul jannata bihi, yataka awaingize nyinyi peponi kwa kupitia ile sadaka mtakayotoa. Yani Mwenyezi Mungu anapoomba kukopesha ni ile sadaka ambayo utakayoitoa kwa ajili ya masakini, kutoa kuwasaidia wale waliokuwa na haja. Sasa miongoni mwa wale ambao wanaona wakitoa wanapungukiwa, tukija katika Suratul Qalam ndani ya tafsiri Ibn Kathir na vile vile ndani ya Maarifu al-Quran na tafsiri zingine, kuna kisa kimetajwa chini ya hii aya, inna balawnahum kama balawna ashab aljanna, kuendelea aya kadhaa mbele.
Alikuwa na baba mmoja, alikuwa na shamba lake, na kila msimu wa kuvuna unapokuja alikuwa akigawanya shamba lake au zile vitu alizoharvest kwenye lile shamba mara tatu. Kigawanyiko cha kwanza akiwapatia masakini, cha pili akipeleka nyumbani, na cha tatu akiitumia kurejesha kwenye lile shamba. Baada alipofariki huyu baba, sasa wale watoto wake sasa wakasema kuwa sisi hatutawapatia tena masakini, wao pia walipe kama wengine wanavyolipa. Sasa wakaamua kuwa usiku tutaamka sote tuende na tutoe kila kitu kabla ya maskini hawajakuja. Fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, wameenda kimya kimya, ni wasije maskini wakasikia, alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, asije maskini akaingia leo. Wakifika pale, falamma raauha qalu inna ladallun, walipofika na wakaona lile shamba wakasema tumepotea kweli, hili shamba ni shamba letu kweli. Baada ya muda wakaelewa kuwa lile shamba ni lile shamba lao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameshaondoa kila kitu kabla wao kufika. Wakasema bal nahnu mahrumun, ndiyo hili shamba ni lile lile, lakini leo tumetaka kuwaharamishia wale maskini, lakini Allah akatuharamishia na sisi. Qala awsatuhum alam akul lakum laula tusabbihun, yule mmoja wao ambaye alikuwa ni mcha Mungu kati yao asema, si niliwaambia nini msifanye? Qalu subhana rabbina, hapa sana sema kwa subhana rabbina, na kweli sisi tumepotea. Sasa kunao wale ambao wanaona kuwa wanapotoa mali yao kwenye sadaka kusaidia wale wanaohitaji, wanaona kuwa mali yao inapungua, wanaona kuwa mali yao inapungua. Lakini tumtizame Abu Dahdah radhiyallahu anhu alipoisikia aya hii, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani yule atakayemkopesha Allah? Baada Mwenyezi Mungu, baada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwambia kuwa ndiyo Allah ametukopesha, lakini hahitaji chochote kwetu, ni sababu ya kutuingiza sisi peponi. Akamwambia, basi wewe Mtume wa Allah, jua mimi niko na mashamba mawili na yatoa yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usitoe zote mbili, toa moja. Akasema basi ile iliyokuwa bora zaidi na itoe kwa ajili ya Allah. Mufassirun wameandika kwa hili shamba lilikuwa na mitende 600 takriban. Abu Dahdah radhiyallahu anhu aenda kwa mke wake amwambia, mimi nimeshaiuza shamba hili kwa Allah, mimi nimemkopesha Allah shamba hili ili na mimi nipate peponi. Mke wake akamwambia, basi ni bishara iliyokuwa bora. Wakatoka kwenye shamba lile. Baadhi ya riwaya zinasema kuwa watoto wake walikuwa na zile tende kwenye mdomo, mke wake akazitoa akasema si yetu tena. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona akasema, amefaulu Abu Dahdah. Ni mitende mingapi, ni mashamba mangapi ambayo kwamba ako nayo Abu Dahdah peponi? Abu Layth Samarkandi rahmatullah alayhi asema kuna baadhi ya fawaid ambayo kwamba zapatikana kwenye kutoa sadaka. Tutataja baadhi tu. Ya kwanza, tathhirul amwal. Unapotoa sadaka watahirisha zile mali zako.
Wengi wetu labda tunafanya biashara, tunajua mara nyingi kuna wale wanadanganya kwenye zile biashara zao, wanadanganya. Sasa tunapotoa sadaka tutatahirisha zile mali zetu. Faida ya pili, tathiru albadan, kutahirisha miili yetu. Faida ya tatu, Mtume asema dawu mardakum bisadaqa au kama qala, watibuni wagonjwa wenu kwa kupitia sadaqa. Yani una mgonjwa, toa sadaqa na umwombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumpatia shifa iliyokuwa kamili. Faida ya nne, idkhalu sururi fi qulubi lmuminin, kuingiza furaha ndani ya nyoyo za waumini, kuingiza furaha ndani ya nyoyo za waumini. Kuna waumini wangapi leo wanalala njaa? Na wengi wetu twalala labda chakula tumetia ndani ya pipa. Tutembelee zile mahoteli, mara nyingi utapata kunao wale ambao wanalala nje, wakienda kwenye zile pipa kuangalia kama kuna kitu kilichobakia. Kaifu wewe umpe chakula kilichokuwa kizima, umekipika na umempa, atakuwa na furaha aina gani? Atakuwa na furaha aina gani? Na atakuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya nne, idkhalu sururi fi qulubi lmuminin, kuingiza furaha ndani ya nyoyo za waumini. Faida ya tano, na tutakoma hapa, albarakatu fil amwal. Unapotoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuna baraka inaingia kwenye mali yako. Sasa mara nyingi tumezoea kusikia baraka, yani mali imeongezeka. Baraka haimaanishi kuongezeka kwa mali. Ukimwambia mtu basi Mwenyezi Mungu akujalie baraka katika maisha yako, mara nyingi tunatafsiri kwa Mwenyezi Mungu akuongezee umri. Tukirudi nyuma tukiangalia ulama wengi umri zao zilikuwa ndogo na wamefanya kazi iliyokuwa kubwa sana. Imam Shafi'i rahmatullah alayhi akiwa na umri wa miaka 15 amechaguliwa kama kadhi. Yaani maisha ilikuwa yani umri mdogo, lakini kazi waliofanya ndani ya umri wao ilikuwa mkubwa. Baraka kwenye maisha yao, baraka katika mali. Mali yako inaweza kuwa ni una mali kidogo, lakini ile siku kuna kitu unachokitamani Mwenyezi Mungu akajalia ikawa bei hiyo, labda atafuta kitu watakununua kila siku, ukiangalia bei yake labda 100,000. Ile siku kweli una mahitaji nayo Mwenyezi Mungu ameweka ofa, ukiangalia katika maduka zote makubwa makubwa unapata labda inaweza kwa shilingi 10,000. Baraka. So tutoeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutujalia tuwe miongoni mwa wale ambao atawaandikia thawabu na atawakaribishia mambo yao katika hii dunia na akhera. Juzi tu tumesikia miongoni mwa zile fawaida ambazo kwamba zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kuwa tunakuja kupata ile arrahmatu ala almasakin, kuwa na huruma juu ya masakini. Sasa tujaribu kuwafikiria na wao, zimebaki takriban siku 11 Ramadhani kuingia, tuwafikirie na wao Ramadhani ikiwajia wafunge na wakiwa na furaha. Hadha wabillahi tawfiq. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.